Mambo vipi, mambo vipi? Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are listening us today. Remember, this is Zablonloyshow. If you didn't subscribe, please subscribe, subscribe in 1, 2, 3, 4, 5. Subscribe, please. Basi leo tupige Kizungu au Kiswahili?
Zote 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 tutachanganisha tu, unajua mambo ya Kanairo ni hiyo.
Tupige Kizungu, tupige Kiswahili, Kizungu. Yeah. Tuchanganyishe, si ndio? Yeah. So today we are with Matthew, you know, Matthew. Oh, Coach Matthew, coaches.
Coaches.
As you know, guys, he has been on this channel for some time, and today we have another story. Matthew, unajua nataka kupigia wasee umuhimu wa kuhama kazi. Usikae mahali moja miaka 10 au miaka 5.
Yani ku test other seas.
Kutest other deep seas.
Deep seas. Ni poa sana cause unajua okay pale tu
Ambia wasee wale ambao wakujui kwanza majina yako.
mimi majina naitwa Kelvin Casey aka Coaches.
Oh, Matthew.
Matthew pia ni jina yangu.
Sawa.
Hiyo ndio jina ya kazi unajua. So nimekuwa hapa Bahrain sasa hivi miaka kama 8 9 na nimefanya kampuni mob na hiyo kitu imenisaidia sana kwa ajili unajua ile experience nimekuwa nikipata ni massive. Ni massive.
Massive, si ndio?
Nimetoka mahali nikaenda kwingine, nikaona na nilikuwa comfort zone, napata watu wanafanya kitu ingine. So nikakaa hapo, nilikuwa hapa Royal Golf Club. Nikakaa hapo 2.5 years. So nikafikiri mimi ndio master.
Master, master.
So si opportunities zikafunguka. Nikasema saa hii si mimi najitambua.
Je, nisonge kiasi.
Wacha niingie tu hapa mashimo. Nikaingia mashimo hapa nikapata sasa.
Form sio form.
Form sio form. Ushapigwa na butwa.
Pa kwa uso.
Pa. Pa. Na wanakutaka wanasema wewe lazima sasa tumekupatia kazi, mimi tunakutaka hapa. Tulikuandika kwa ajili si ati unajua kazi sana, lakini uko na skills zenye sisi tulikuwa tunatafuta.
Uko tu hapo kwa ajili ya hii sana.
Unaona? Hiyo kitu ya kwanza employer akikwambia hiyo ni confidence already ashakupea.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Akishakupea hiyo confidence ni wewe sasa ujitume.
Ni wewe sasa. Ujitume.
So mi katika hiyo transition nimekuwa nikilearn a lot sana, na nikakaa nikagundua wenyewe ukitaka kugrow lazima umove. Lazima umove. Toka pale huko. Kama wewe ni barista for example, ushajua kutengeza kahawa na kuipiga hizo magarnish na nini na nini.
Move. Move.
Hiyo sikuwe mwisho, move. Jaribu kuwa
Nenda kaone sehemu nyingine hizo magani sisi zinawekwaje.
hata kama hata si hivyo, jaribu kuwa bartender. Already uko na skill moja yenye uko nayo. Unaona? Jaribu kuwa bartender. Jaribu kitu ingine tu. So hiyo transition mimi naweza waambia si rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi.
Na kwa wale watu wanaoza ni rahisi hata kutafuta kubadilisha visa.
Si rahisi, si rahisi, ni process.
Pia nayo si rahisi. Ni process.
Ni process. Sasa kama leo kampuni yangu mpya wananiambia lazima nichukue good conduct.
Good conduct kwa polisi.
Cause saa hii Bahrain wanaanza kuwa strict na hii mambo ya visit visa na nini na nini. So wanataka uchukue good conduct.
Good conduct.
So mimi nikaenda huko good conduct but
Kwa hiyo kila mtu anayetafuta kazi na kupata kazi lazima ujipange pia na good conduct.
hapana, unaona ukipata job ingine watakuambia kama wanataka good conduct. So kama wanataka good conduct watakuandikia barua uende nayo kwa CID.
Unajipanga. Kabisa?
Ukishaenda nayo kwa CID, si adlia.
Adlia hapo sasa.
Sasa kuna moja Rifaa na moja Muharrak.
Okay.
So watakuambia. So ni wewe una book, unaenda unapeleka passport copy, unapeleka CPR na picha yako ndogo, unalipa tu 1 BD.
1 BD. Kwa hiyo hapa ni cheaper si sana Dubai.
1 BD tu.
Dubai wanalipa 230 nadhanishia.
Kenya ni 1000 na hiyo ukitaka itoke mbio uongeze zingine juu. Unajua?
Nchi ya kitu kidogo.
Hapo ndio tumelelewa na tunaipenda.
Tunaipenda nchi yetu sana.
So leo nikaenda huko kwa CID, wakanipiga vidole nini nini. By the way, it's very important guys, like your record ikuwe clean.
Iwe clean.
Your record ikuwe clean. Because at the end of the day si Bahrain tu unaangalia.
Hata mbele.
Hata mbele unaweza sikia umepata job hata majuu.
Na wanahitaji kwa sasa kila mahali wanahitaji.
Na wanahitaji hiyo tu, hiyo tu, wakuambie tu good conduct, alafu uende kwa CID.
Kama ulikuwa umemesi, kama umemesi ndio hivyo.
Kama umemess ndio hivyo. So kama uko na hauna visa, tafuta visa. Hata kama ni inaitagwaje hii flexi, tafuta tu, yani uko tu na visa, uko na makaratasi, ndio nini yako ikiwa sawa, mambo yako ni unajua.
Flex visa. Mambo iko sawa.
So hizi ni process watu wanafaa kujua.
Na alafu mtu asiogope kuzipitia. Kwa sababu huku si sana mtaani utaitishwa kitu kidogo.
Usiogope, at the end of the day. Huku hakuna mtu atakutisha kitu. Huku ni makaratasi zako zinafanya kazi, unaona? So mimi nataka kuambia watu mtoke tu kwa comfort zone.
Kwa hiyo sasa unajua, kwa sababu kuna mtu mwingine anataka kuambia, "Ah, mimi najua kutengeneza mocktail. Mocktail napigwa hivi na hivi na hivi na hivi," ni sawa, hatujakataa. Kuna mwingine atakwambia labda mojito, mojito, mojito. Mojito na kwa hivi na hivi na hivi ni sawa, vitu vyote hivyo ni sawa, na wewe unaenda kwa mojito.
So
Nenda sehemu nyingine unaweza kukuta hata minti zinafroziwa.
kuna kitu inaitwa classic cocktails. So classic cocktails hizo zinatumika all over the world. So ni hizo tu, hauwezi badilisha ingredients, hauwezi fanya nini. Sasa unaenda mahali unapata huko sasa watu wanafanya infusion.
The same classic lakini infusion.
Infusion. Alafu pia unapata pombe inafanyiwa infusion. Kama tequila inaekwa sijui hibiscus tea.
Kwa
Whisky inaekwa sijui nini, sijui inawekwa sijui nini, inapikwa.
star anise.
Inapikwa, yani ikitengeneza cocktail, wewe unasema nini? So nimelala lot sana na nikaona ni poa sana like utoke kwa comfort zone.
Alafu pia tena kuna watu wengine wanaulizia, let's say kama mtu ni mpishi.
Kama ni mpishi,
Unaweza, unajua ukikaa mahali moja unaweza kukaa mahali moja miaka 10 ukabaki tu na ile ile position.
ukakuwa tu ile ile. Kwa zote nikwambie,
Ile ile position. Sababu unajua kupeel potato ni sawa, utajua kupeel potato lakini hiyo potato haiwezi kuongezea mshahara.
lakini nimeona watu wengi sana ni mashefu wazuri, lakini wanaenda mahali
Anajiona ni nothing.
unapewa trial. Unajua sasa kampuni mingi wanakupatia trial.
Nakwambia hauwezi ingia bila kufanya kazi.
Kuja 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 siku moja tukuone.
Tuone unavyofanya kazi.
Wanakuambia tengeneza Greek salad, tengeneza Caesar, tengeneza amura hapo, tengeneza baby chicken.
Sasa
Unaona?
sasa labda tugrilie ka filet mignon.
So tengeneza, weka medium rare.
Bidakulea.
Tengeneza, unaona?
Na umezoea labda kwa oven au kwa kutumia vifaa.
Wewe microwave, ushazoea microwave. So unaona hapo ni experience ingine pia unaenda unatoa.
Mambo inakuwa sio. Unatoa.
So ni kitu poa sana, like test your waters.
Test your water. Hata kama utaenda kwa kazi, kajaribu interview.
Unajua, test your waters. Kajaribu interview, angalia.
Nenda kwenye open interview mwambie nataka kazi na utaki.
We hata kama pali huko saa hii unasikia kazi yako iko sawa ni na nini, jaribu kutafuta makazi.
No, actually mimi ninavyojua ukiona kazini kwako uko comfortable sana, hapo umeshapazoea. Ama kajifunze vitu vingine vya zaidi.
Ushapazoea ama Na vitu mingi zinafanyaga cause unaona kama sisi pali mimi tulikuwa tushapazoea. Sisi ndio tulikuwa tuna run the show. But at the end of the day unakuja unapata sasa pia manager amechoka na wewe for no apparent reason.
Anajua na anajua unajua kazi yako.
Unajua kazi yako, lakini sasa amechoka na wewe, so anaanza kuleta watu wake uwafunze, alafu wakutoe.
Uwafunze alafu akutoe.
So unaona hizo ni vitu tunaita red flags.
Red flags.
Usingoje vitu kama hizo zi happen. Ukiona tu red flag, kimbia. So ndio mimi huadvisigi watu sana, like unaona hata kama uko job saa hii, unapiga unasikia uko sawa, jaribu kutafuta tu majob, jaribu, utastuka sana ukiitiwa ofa yenye hata uko na nini, uko unategemea.
So jipange mapema. Uko unategemea.
Unapigwa ofa mzuri sana, unashindwa
Hii ilikuwa ni yangu au ya mtu mwingine?
hii ilikuwa ni yangu ama ni ya nini? So kama mimi tumetafuta kazi mob, nimepata kazi mingi, lakini unapata hiyo ofa hainipendezi.
Mpaka sasa ndio unachagua.
Sasa mimi ndo nachagua. 'Cause nilikuwa nishajipanga, nilikuwa najua hapa mambo inaweza haribika. So mimi nikaanzaga kutuma tu ma CV kila mahali, kila mahali, nikiwa off naingia huku na kule.
Na alafu watu wasi unaona ile hofu ya moyo. Hofu ya moyo ikishakuingia ina maana kuna jambo linatokea.
Usikuwe na hofu ya moyo. 'Cause nimepiga kwa hiyo the last 2 months nimepiga interview kama 10, 10, 12.
Na kuna mtu anakuambia labda ako hapa na hajapata interview.
Nimepiga interview kama 12 na nilikuwa na ofa letter kama nne, tano. So mimi ndo nilikuwa nachagua niende wapi.
Uende wapi?
So unaona pia ukishazoea kwenda interview unakuwa na confidence, you know what to expect.
Unakuwa na confidence.
Unajua, but at the end of the day saa hii wewe ushakuwa comfortable, ukiambiwa hata uandike CV sasa.
Hata kama ni CV tofauti unaandika tu haraka haraka.
So saa hii hata saa hii najua like niko na experience, nimemeet watu wengi sana, ma managers,
Na uko na connection pia. Kuna connection pia hata ukikataa kazi wanakuambiaga no problem, maybe future I might give you something more.
kuna connections na nini na nini, maybe future tutakuconsider. Tutakuconsider.
Aha.
Kuna platform inaitwa LinkedIn.
Ah, very good. Kuna watu wengi sana nawaambia LinkedIn na wajui LinkedIn.
Unaona LinkedIn, niko na best yangu hapa alipata job Bahamas,
Bahamas akiwa kwa hapa Caribbean.
Caribbean. Alienda job Bahamas. Naye alikuwa ameiva, alikuwa wine sommelier, so anajua wine zote.
Safi.
So ile LinkedIn tu kuandikaga tu hapo interested nini nini nini, watu wakampigia.
Uh-huh.
Wakaanza process. Alikuwa Mzimbabwe, wakaanza process tu pole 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 pole, ndo huyo ashaenda Bahamas kutoka hapo kwa LinkedIn.
Aha. Na jamaa kwa hiyo ina maana kuna watu wengi sana unaona vitu hizi websites na softwares kwa ajili ya kutumika.
Oh. Mimi wachana TikTok.
TikTok, TikTok. TikTok pia kuna watu wanapata kazi kutoka TikTok na wanaenda mbali.
Mnapata mimi yangu palisai niko nilipata na LinkedIn.
Ah, Facebook. Ulisema tu interested.
Hata sikusema interested.
Ulisema
Unajua hapo kwa profile yako ya LinkedIn kama unatafuta job una update, alafu inajiandika open to work.
una update open to work.
So wale ma hiring managers wote wanaona open to work, wanaangalia profile yako, unaona, ikiwapendeza details zako ziko hapo.
Ikiwapendeza
Wewe ukiamka asubuhi unapata email, ukitumiwa email wewe unaenda interview.
kipasi ndio hivyo.
Unaenda unakuwa tu composed, unajua unakuwa tu composed, be yourself. Usiende huko ati uanze kuitana saa madam sijui nini, hapana.
Hapana. Interview unaenda tu kawaida, relax, relax na nani pia na confidence.
Just be yourself, unajua. Relax, be yourself. Na confidence. Alafu kitu ingine ndaambia watu, kuna kitu inaitwa first impression.
Confidence iwe ya Simba. Piga luku.
First impression lasts.
Piga luku. Wewe unaambiwa piga luku ukienda
Piga look yako tu nzuri, katai kako, kashati, kama uko na kasuti we piga tu suti yako.
look safi. Kama una kasuti kanyoroshe au kama una casual wear smart.
Casual wear nini, cause nimeona watu wengi sana hapa wanaenda interview, hayuko groomed, hajachanua hata nywele, unaona, ndevu zimeanguka, like yani yako tu jeans, unaenda interview na jeans imeraruka raruka, unaona.
Anaenda akiwa ako groom well. Mandevu ni mingi, kucha rugby jeans, rugby.
At the end of the day unaona hiyo appearance tu, kuna watu ndio wanakutaka lakini wataona impression yako
Wakiangalia impression yako kama uko rough kwa maisha yako mwenyewe na kazini,
na kazini. So hiyo first impression
na kama una kompyuta pia tilia kwenye mfuko nenda nako pia.
tia hata si hata kompyuta, uko tu na kabasha kako, wakikwambia CV unatoa CV.
Yeah. Ah, weka vizuri.
Saa hiyo hiyo unaijua.
Na ujue CV yako pia akilini.
Saa hiyo hiyo nilienda mahali wakanitisha mpaka passport. Saa hiyo hiyo wanataka kunipa kazi. Nikawambia hapana, mambo ya passport saa hii hapana. Kwanza nipeni offer letter, hii tumeongea tu na tukasikizana na nini.
Nione.
Nipeni offer letter kwanza. Wanataka passport copy na CPR copy. Yeah, and then Matthew, we start the process.
Kwambia
Nikamwambia unfortunately we cannot do that because we have to follow protocol. So the protocol is you send me the offer letter, I sit on it 2 or 3 days, alafu nijue ni aje.
Where is the offer letter?
Unaona? Like I have to weigh my options.
Safi.
Si tunachukua offer letter leo na unaisign leo, hapana. Unaichukua unawaambia ndakaa nayo siku mbili tatu niangalie.
Sikilizie. Niangalie, yani usikilizie.
Because at the end of the day hizo siku mbili tatu unaweza pata kitu ingine mzuri.
Nzuri zaidi.
Mzuri zaidi. Na hivyo ndio ilinihappenia.
Na uwe hiyo
Unakumbuka nikikwambia? Nilikwambia niko na Hilton huko ameshanitumia na nini na niko na hii bado.
for season.
Four Season. So nikaamua
Na alafu najua yote inatokana na wewe uko na experience ya sehemu tofauti tofauti.
wacha kwanza nikae hapa. Uko na experience ya sehemu tofauti, alafu
Hata kama mdosi wako anakupenda sana, mdosi anakupenda sana ni sawa. Mdosi anakupenda sana. Lakini mdosi anayekupenda sana ni yule ambaye anakuacha ukajifunze zaidi ili siku ukimrudia wewe ni mtu better, si ndio?
ukajifunze zaidi. Wewe unakuja na better version of them.
Unakuwa better version of you, of yourself.
Alafu ndawaambia kuna kitu moja tujaongelea sana, kitu inaitwa product knowledge.
Product knowledge.
Kama ni bia, ujue bia inatokea wapi.
Ukuwe na hiyo product knowledge.
Kama ni wine, unajua hii wine inatoka wapi.
Kama ni chakula, kama wewe ni waiter, wewe unajua chakula.
Unaijua hii chakula.
Mtu akikuuliza what does club sandwich come with?
Unajua exactly.
Unajua tu what does burger come with? Yani ukuwe tu na hiyo product knowledge, like ukuwe tu na vitu mbili tatu zenye unajua uko na confidence nazo ukienda pale kwa interview.
Unaijua chakula ambazo zinakusaidia. Sawa?
'Cause at the end of the day nimeona watu anaenda kama waiter, lakini hiyo product knowledge yake venye anajua
Alafu anaulizwa tofauti au ni ya mtaani.
ako juu, wanampatia supervisor kwa ajili ya tu ya hiyo ya product knowledge, venye alijibeba, venye aliongea.
Eh? Product knowledge.
So it's very very important, unajua, very important.
Aha.
Unaweza kuwa na kila kitu alafu hauna hiyo product knowledge, na hapo ndio utaanguka tu huyo, 'cause unaweza kuwa wewe unajitambua, utaenda uongee na watu vizuri na nini nini, at the end of the day, okay, product knowledge yako iko aje? Let us see.
Ah,
Unapiga product knowledge yako. Mimi niki
unaulizwa tofauti kati ya filet na ribeye ni nini, hujui.
na filet mignon na tenderloin, what is the difference?
Hujui ni nini. Sawa.
Unauliza tu unauliza tu kitu kidogo.
Au unaulizwa samaki na samaki tofauti ni nini? Au unaulizwa salad hii ni mzuri na nini na wine gani?
Unajua? Na wine gani?
Eh?
So ni product knowledge tu. So it is very important.
Na hivyo ni kila mtu anaweza share na wewe, manager wako anaweza share na wewe. Wewe mwenyewe unaweza share mwenyewe ukienda kwa YouTube au ukienda kwa Google au ukienda kwa Google tunaandika pale.
Ni research tu, ni research, ni research. 'Cause mimi nilianzaga kama security.
Unapata. Aha.
Na kitu imefanya sasa hii, unajua tuko huku Gulf na nini na nini, YouTube, internet nini unlimited.
Internet ni free.
So nikiwa hapa nyumbani na kalaptop kangu napiga research yangu.
Unajifunza, ni kujifunza.
Najifunza tu, najifunza.
Doing research is kujifunza.
'Cause at the end of the day, hiyo ndio inaleta maziwa.
Hiyo ndio inaleta maziwa.
Na sitaki kukua ati my limit si ati nikuwe tu hapa Bahrain. Hapana. Huko mbele nimeona watu wamesonga songa huko mbele na nini na nini.
Na wewe songa mbele kama
Na huwezi songa mbele kama hauna hiyo product knowledge.
hujajipa knowledge. Hujajipa knowledge.
Lazima. So it is very important, guys, like you have the product knowledge, always be your confidence, alafu build it, build your confidence. Yani usiogope kuuliza, usiogope uliza.
Patana na Chef Zablon hapa niulize risotto inakuaga na nini?
Ukipata na Chef Zablon, unamwambia hata leo nasikia tu yani.
Starter ni nini maana ya starter? Main course ni nini maana yake? Dessert ni nini maana yake? Dessert gani zinaweza serviwaga kwa Waarabu? Dessert gani zinaserviwa? Unajua?
Unauliza tu, unauliza,
Tuna share. Unaweza niona mimi ni mtu wa YouTube lakini bado knowledge iko juu.
knowledge iko juu, iko juu. Siku moja unaambia tu Zablon hapa, unatengeneza gaje salad dressing yako?
Salad dressing. Nakwambia basic mpaka complicated na sophisticated one.
So kama mimi nilikuwa nataka kujua tu salad dressing ile ndogo, hata pia mimi leo nikule salad.
Salad.
Unajua at the end of the day ukitengeneza usikie sasa hapo ndio nini inakuja.
Hivi ndio wanavyotengenezaga au ndio wanavyotestigi. Interest.
Interest inakuja, unajua. So usiogope kuuliza, usiogope. Mimi kama mimi sasa naweza taka nijue venye watu wanatengenezaga kahawa vizuri.
Kawa. Kobole yako pale ni roaster.
Mimi nataka kujua tu yani venye mimi napenda kahawa. Siwezi lala kama sijakunywa kahawa. Siwezi enda mahali kama sijakunywa kahawa.
Monday unakuaga off.
Monday, anakuwaga off Sunday.
Sawa. One of the Monday tafuta siku moja, siku kwa Monday, tafuta Kobole. Ana Kobole atakupeleka mahali akwambie kahawa ina roastiwa kwanzia ikiwa raw.
Nitafute Kobole.
Akwambie sasa hivi ndo tunavyo roast. Ikimaliza kuroastiwa inakuliwa hivi. Ikishakuliwa inapakiwa hivi, inakufikia ikiwa hivi, then unaichukua unaweka kwa machine grinder, ina grindiwa ukiwa hapo hapo kwenye sehemu hiyo hiyo.
Ukiwa hapo hapo.
Then ukimaliza anakutengenezea kahawa, anakuonyesha maua ndivyo yanavyotengenezwaga for free, kwa sababu ni kupitia hii channel. Na kuna jamaa mwingine anaitwa Kevin.
Kobole, umesikia? Umesikia? Kobole na Kevo.
Kevin. Hao ndio roaster and barista strokes, ndio ni majamaa ambao ni poa sana kwenye mambo ya kahawa.
Aha. Lazima. Lazima.
Kwa kama unataka kujifunza,
Nakuja kupiga malate ya zijuani huko. Nakuja kupiga malate huko Kobole. So hizo ndio vitu like tunataka tujengane hapa.
Safi sana.
Unajua in future you never know. You never know what the future holds for you.
Kabisa.
You never know. Wewe ulikuwa hapa Bahrain ukaenda Dubai.
Ehe. Ni product knowledge.
Ulisikiaje Dubai? Product knowledge.
Product knowledge. Alafu kitu kingine, kuna manchi ukienda unapata kuna opportunity za kupata free knowledge kutoka kwa kampuni.
Free knowledge.
Kampuni inakwambia we Zablon tunapenda lakini lazima tupeleke Ukajifunze kitu fulani, tutalipa. Unasema ndio, why no? Unaenda unajifunza, unarudi kidogo, unasikia Zablon, tunaona uko sehemu fulani, lakini tunataka tukupeleke ukajifunze kitu fulani.
Why no? Why no?
Unasema why no?
Exactly.
Siku ya siku ukiweka ka CV kako hivi, mtu akikaona anasema eh, huyu jamaa ameiva.
Exactly.
Hata kama hujaiva, lakini uko na idea, sababu ulishaenda shule na umejifunza na hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wanamisi.
Ameiva kuruka. Uko na hiyo, uko na experience, unajua na nini na nini.
Hata mtu ambaye yuko hapa anatafuta kazi, hiyo ndio kitu anachomisi. Yaani wewe usiogope na usiwe muoga.
Mimi hata kitu ilifanya niende pale sasa nafanya kazi ni hiyo kitu umeongelea, training.
Training na kutoogopa.
Ni hiyo kitu umeongelea na kutoogopa na training. So unapata kila siku at the end of the day niko na senior bartender ametoka Georgia. Jamaa ameiva mbaya sana. Vitu ananionyesha, yani ile knowledge natoka nayo hapo mpaka namwambia yenyewe leo nimechoka.
Leo nimechoka na material zinajaa.
Yani hizo vitu ni mingi unajua. Ukiangalia email yangu sasa ananitumiaga basics na nini na nini na kila kitu, yani venye unafaa kuwa kama bartender, yani professional bar, ni mtu amefanya job London, amefanya job Spain, Ibiza.
Bartender.
So hiyo knowledge yake ni so mimi sikuenda pale ati kwa ajili ati wako na dopoa ama nini ama nini.
Extra mile.
Hapana, nilienda hapo kwa ajili hiyo experience.
Yaani kujifunza.
Hiyo ndio nataka.
Na alafu sasa unajua kuna watu wengi sana wako hapa wanajua, mimi nilitoka mtaani nikutafuta nini? Do. Lakini hawakumbuki kwamba hiyo do inaweza kaja after 10 years ukapata do mzuri ya kucover hata hizo 10 years. Na unapata in 1 year or 2 years.
Yeah, so
Lakini kwa sababu gani? Product knowledge na humbleness.
product knowledge,
Lazima uwe mhumble.
humbleness, because mimi like for me kitu mimi naona niko pale sitakaa hata miaka 2 ama 3, hapana.
Sababu usipokuwa mhumble,
Najipatia tu 6 months, 6 7 months. Nikuwe peak yangu.
Na ujifunze.
Alafu ni move tena. Sasa niende mahali sasa mimi ndio nasema sasa mimi
Na utaonyesha unachokijua kiasi. Ukijumlisha jumlisha ile uko sawa.
niko sawa. Unaona? So hapo ni hiyo step by step, step by step, because mimi nimeanza kama security, nikafanya pool butler, kusafisha swimming pool, nikaenda kama waiter, nikakuwa bartender. Sasa hii ndio sasa nataka nishike hapo bartender.
Sasa bartender sasa unaweza kaenda ma competition.
So unaona pale nilitoka, nimetoka nikipanda tu. Na mimi huambia marafiki zangu wengi sana like usikue comfort zone, usikue comfortable ati nini nini. Jaribu, we peana risk, cause at the end of the day hapa Bahrain opportunity ni mingi.
Ni mingi. Alafu sasa kitu kingine iliyopo unaona kama una risk, any risk come with a profit or loss or loss.
Opportunity ni mob. Yeah, come with the profits. Come with the profit. Unajua?
Ikija na loss sawa, ikija na profit fair and good.
Well, fair and good. So lazima utake hiyo risk, unajua? Usiogope ati useme lakini hapa napata 200 hapa na wamenipatia nyumba na nini na chakula, acha nikae kae hapa.
Nikienda na chakula, Ningesema hivyo ningeenda Dubai nitumie metro na gari. Hapana. Yaani unachukua tu risk, unasema hata kama niko na gari na iacha gari yangu naondoka.
Mimi huko nilikuwa nalipa pesa mzuri na niko na nyumba na transport, chakula na kila kitu.
Transport, chakula. Lakini comfort zone ukaona
Nilikuwa comfort zone, niko yani mimi ndio najua kila kitu, mimi ndio niko. Hawezi sifanya kitu kama sijaulizwa.
jamaa hajafika.
Sasa nikaona venye nilienda huko nikafanyiwa kwanza trial ya siku ya kwanza.
Ukaona hapa
Trial nikaona
ni Mungu tu asaidie ni wai.
nikasema hapa, hii lazima mimi nikiwaambia, nawaambia, nilikuwa nawaambia yenyewe. Mimi kusema ukweli, to be honest with you guys, I've never seen something like this. This is out of this world. Like I would love to be a part of this because I know I will be a better person when it comes to the future, and I trust myself. Unaona? So sasa tuko kwa trial tu already nishawaambia kitu ya kwanza, nataka hii kitu.
Mimi niko sawa, nataka hii kitu.
Kitu ya pili, sijawahi ona kitu kama hii.
So I'm able to learn.
Mimi nataka kulearn tu, yani this is where I wanna be. Unaona, hata hawajanipatia offer letter, hata hawajanipatia nini. So
Alafu kuna demu mwingine alikuja hata hapo kwetu akafanya keki vizuri, mzuri, keki mzuri kabisa test. Lakini kabla hajaipresent akaandika pale juu, "Thank you for giving me chance to do interview on this house restaurant."
Yes. Alafu hiyo tu.
Yaani ile tu alipatiwa ile hela aliulizia.